Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii kukaribisha tena katika semina yetu nzuri ya neno la Mungu ambayo tumeianza ile siku ya jana, na mtuwie radhi, siku ya jana kidogo kulikuwa kuna changamoto ya vifaa na network, lakini ninaamini kile kipindi kimeshafanyiwa marekebisho na kitaenda vizuri hewani tena kwa muda mwingine. Kwa hiyo tutawatumia linki ili muendelee kuendelea kukifuatilia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa kibali hicho tena siku nyingine mpya. Tumeianza hii siku kwa baraka, siku hii tumeianza kwa kibali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe unayenisikiza na kunifuatilia mahali mahali, karibu sana na ujisikie huko nyumbani mwa Mungu. Na kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu, nataka tupate nafasi ya kuomba na tuombe. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru wewe Mungu Mwenyezi ambaye umetupa tena nafasi na kibali cha kuiona siku ya leo. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako na asante kwa kibali chako. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, nasogea tena kwenye madhabahu yako sahihi na muda huu katika damu ya Yesu na katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu ni Mungu unayeweza, asante kwa sababu ni Mungu unayetosha. Tunakabidhi kipindi hichi mikononi mwako, tunaombea tena mifumo yote ya tehama, tunaombea network yote kapate kukaa sawasawa. Tunaomba ujumbe huu Bwana ukapate kuwafikia watu ulimwenguni mote katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Jidhihirishe, jifunue kwa namna ya kipekee na kwa namna ya tofauti. Onyesha utukufu wako, dhihirisha utukufu wako, dhihirisha nguvu zako na mamlaka yako ya kiungu katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sema na watoto wako waziwazi kupitia ujumbe huu e Bwana, na kila mmoja atakayesikia ujumbe huu e Mungu utumie kama ufunguo wa kubadilisha maisha yake katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kukaribisha tena kwa mara nyingine, karibu kwenye semina yetu ya neno la Mungu, na kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa kinasema fahamu chanzo cha baraka na vyombo vya kupitishia baraka. Fahamu chanzo na vyombo vya kupitishia baraka. Na nilisema kwa Kiingereza linasema understand the source and the channel God blessings. Understand the source and the channel God blessings. Nikakwambia lengo la somo ni kukupa ufahamu wa kiroho ili uweze kufahamu chanzo cha baraka na vyombo ambavyo Mungu amewekeza baraka zake ili tuweze kunufaika nazo. Lengo la somo ni kukupa maarifa ya kiroho au ufahamu wa kiroho utakao kusaidia kutambua chanzo cha baraka na vyombo ambavyo Mungu amevitumia ili kuwekeza baraka zake ili tuweze kunufaika nazo. Na siku ya jana nilikupa utangulizi wa mambo makubwa matatu. Na jambo la kwanza tuliongea habari ya neno chanzo. Na jambo la pili tulizungumzia habari ya neno chombo. Na jambo la tatu tulizungumza habari ya neno baraka. Na nikakwambia chanzo maana yake ni asili au ni mwanzo wa jambo au mwanzo wa kitu. Na tuliona kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 8 na mstari wa 6 inasema, lakini kwetu sisi yuko Mungu mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vinatoka kwake. Lakini kwetu sisi yuko Mungu aliye mmoja tu aliye Baba, aliye Baba. Nikakwambia lile neno Baba kwenye tafsiri ya lugha ya Kiebrania linamaanisha Aba. Aba maana yake linamaanisha asili ya kitu, chanzo cha kitu, mwanzo wa kitu, mwanzilishi wa kitu. Kwa hiyo tunapozungumzia Baba tunamzungumzia chanzo cha kitu au mwanzilishi wa kitu. Kwa hiyo utanielewa kwa mfano nikitumia mfano huu utanielewa. Kwa wale ambao ni Roman Catholic wana mtu anaitwa Baba Mtakatifu au Papa Mtakatifu. Yule Papa maana yake yule ni chanzo, ni mwanzo, ni mwanzilishi, ni founder wa kanisa la Roman Catholic. Kwa hiyo tunapozungumzia Baba tunazungumzia chanzo. Na tukasema kama Mungu ni Baba, ndiye chanzo cha baraka katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu kwa sababu yeye ni Baba, ni chanzo cha baraka katika maisha ya kwetu, maisha yako, kwamba hakuna mwanadamu mwingine yoyote wala hakuna malaika wala hakuna kiumbe kingine chochote ambacho kinaweza kuwa chanzo cha baraka. Mungu pekee ndiye chanzo cha baraka, kwa sababu vitu vyote vinatoka kwake na vitu vyote vitarudi kwake. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba Mungu ni chanzo cha baraka katika maisha yetu. Kwa hiyo kama tunataka kufanikiwa, lazima tumtazame Mungu kama chanzo Cha baraka. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilizungumza na wewe siku ya jana. Na jambo la pili tulizungumza habari ya chombo. Nikasema Mungu kwa hekima yake mwenyewe kuna vyombo ambavyo ameviandaa ili kupitisha baraka zake. Kuna vyombo ambavyo Mungu ameviandaa ili kupitisha baraka zake ili ziweze kuwafikia watu wake. Kwamba ni Mungu mwenyewe kwa hekima yake amechagua, ameamua kuandaa hivyo vyombo na hizo njia za kupitisha baraka ili ziweze kuwafikia watu wake. Kwa hiyo kama tunataka kufanikiwa lazima tutambue kwamba kuna vyombo vinavyoweza kupitisha baraka. Tunaweza tukamtazama Mungu kama shina, alafu tukatazama hivyo vyombo kama matawi, kwa sababu shina likishirikiana na matawi ndio linaweza kutoa matunda. Kwa hiyo yale matunda yanakuwa yametokea kwenye shina, lakini yamepitia kwenye matawi. Tunaona yale matunda yakitokea kwenye matawi. Tunaweza tukaona matawi yamebeba matunda, aidha ni matawi ya mchungwa, matawi ya chungwa, matawi ya apple, matawi ya mti yoyote. Tunaweza tukaona yamebeba nini? Yamebeba matunda. Lakini nataka nikwambie, mwenye tunda mwenyewe sio lile tawi. Mwenye tunda mwenyewe ni lile shina. Kwa hiyo Mungu ndo shina lenyewe. Matawi yale ni kama vyombo ambavyo Mungu anavitumia kupitisha baraka zake kuja duniani. Sasa nataka nikwambie kwamba viko vyombo vingi ambavyo Mungu ameviandaa ili viweze kutumika kupitisha baraka zake kuweza kuwafikia watu. Na jana tuliangalia chombo cha kwanza, lakini tukazungumzia kipengele kingine cha tatu kuhusiana na baraka. Baraka, nilikwambia baraka ina tafsiri kubwa kama tatu. Tafsiri ya kwanza ni kwamba ni tamko la kiungu la kukubali na kuidhinisha hilo jambo. Ni tamko la kiungu la kukubali na kuidhinisha jambo. Kwa hiyo tunapozungumzia baraka tunazungumzia tamko la kiungu la kukubali na kuidhinisha jambo. Kwa hiyo tukisoma kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 28 anasema Mungu akasema, Mungu akawabariki akawaambia zaeni mkaongezeke. Nataka uone lile neno zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi nafanyaje na kuitiisha. Kwa hiyo Mungu alikubali, Mungu alitamka kwamba hichi ninachokisema ndicho kitakachokuwa. Kwa hiyo baraka, lile neno la baraka linalotamkwa, yule anayekutamkia akiwa ni Mungu, ni Mungu au akiwa ni mzazi, yeye mwenyewe amekubali na kusema kwamba ndivyo nimekubali kwamba hichi ninachokisema ndicho kitakachokuwa, aidha kwa mwanangu au kwa huyu ndugu au kwa huyu kijana au kwa huyu dada au kwa huyu kaka au kwa huyu baba. Kwa hiyo tulizungumzia baraka tukasema ni tamko la kiungu la kukubali na kuthibitisha kwamba ndivyo hilo jambo lilivyo. Na jambo la pili tukazungumza, tukaangalia maana ya pili ya baraka, tukasema baraka ni nguvu ya kuzalisha, kwamba angalia, Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka nguvu ya uzalishaji ndani yake. Ndio maana alisema Mungu akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo unaona kwamba ile nguvu ya baraka ambayo Mungu aliachilia kwenye kitabu cha Mwanzo ndiyo iliyomsababisha mwanadamu akaweza kuzaa, ndio iliyomsababisha mwanadamu akaweza kuongezeka. Kwa hiyo kama tunataka kuongezeka kwenye maisha yetu ya kila siku, tuongezeke kihuduma, tuongezeke kikarama, kivipawa, kibiashara, kielimu, tunahitaji baraka, kwa sababu baraka ni nguvu ambayo inaweza kukusaidia kuongezeka kielimu. Baraka ni nguvu ambayo inaweza kukusaidia kuongezeka kibiashara. Baraka ni nguvu ambayo inaweza kukusaidia kuongezeka kihuduma. Baraka ni nguvu ambayo inaweza kukusaidia wewe kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo nje ya hapo lazima utambue jambo hili kwamba hakuna nguvu nyingine yoyote ambayo inaweza kukufanya wewe kuongezeka tofauti na nguvu ya baraka. Mungu alipotaka dunia iongezeke, aliachilia baraka, alitamka baraka, akasema, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke. Maanake kuna tamko alilosema, ninataka mzae na kuongezeka. Kwa hiyo tunapoona neno baraka, nataka tuone baraka ni nguvu ya kuzalisha au ni chanzo cha kuzalisha. Kwa sababu jana nilizungumza sentence moja nikasema Mungu hakupi. Unaweza ukamwambia Mungu naomba unipe hela. Mungu anaweza asikupe hela, lakini Mungu anaweza kukupa wazo litakalo kuzalishia fedha. Unaweza ukamwambia Mungu nipe hela, lakini Mungu akasikupe hela, ila akakupa wazo litakalo kuzalishia fedha. Unaweza ukamwambia Mungu nipe hela, Mungu asikupe hela, akakupa nguvu ya kuzalisha fedha. Unaweza ukamwambia Mungu nibariki, Mungu akaachilia nguvu itakayezalisha vile vitu ambavyo unavifanya, aidha ni biashara, ni kilimo, ni ufugaji, ni jambo lingine lolote, kukatokea maongezeko. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amebariki. Na tukaangalia jambo la tatu. Jambo la tatu au kipengele cha tatu au tafsiri ya tatu ya neno baraka. Tulisema baraka ni uwezo wa kukuwezesha ili uweze kufikia kwenye kusudi la Mungu. Ni uwezo wa kukuwezesha ili uweze kufika kwenye kusudi la Mungu. Ili tuweze kufikia kusudi la Mungu ambalo Mungu ametuwekea hapa duniani, lazima tutambue kwamba baraka ya Mungu ni ya msingi sana. Kwa sababu ile baraka inakuja kutusaidia ili tuweze kutimiza makusudi ya Mungu, ili tuweze kutekeleza makusudi ya Mungu, ili tuweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa maana ya kwamba tukikosa hiyo baraka, kuna viwango vya makusudi ya Mungu hatutaweza kuvifikia. Angalia Mungu alipotaka mwanadamu aweze kufikia kusudi lake. Angalia alichokifanya kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28. Mungu alimbariki. Kwa hiyo ili sisi na sisi tuweze kufikia makusudi ambayo Mungu ametupa. Kila mtu ambaye Mungu amemuumba amekuja duniani, kuna kusudi ambalo Mungu amekusudia huyo mtu aje kulifanya. Maanake kila mmoja, kuna wengine wamekusudia waje kuwa wafanyabiashara, maanake walete majibu katika biashara. Kuna wengine wamekusudia wawe madaktari, wao watibu binadamu. Kuna wengine wamepewa kusudi la kuwa watumishi wa Mungu, maanake ni wa kuwageuza watu na kumrudia Mungu, waache mambo mabaya, waache dhambi. Kuna wengine wameitwa kuwa viongozi, maanake wanasimama kuongoza kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kufikia lile kusudi, aidha la kiuongozi, kusudi la kuwa mfanyabiashara, kusudi la kuwa yule ambaye Mungu anataka uwe, lazima baraka ihusike. Maanake baraka isipohusika, hiyo nguvu ya kufikia kusudi lako, utafika kwenye hilo kusudi, lakini kwa kuteseka sana. Kwa hiyo kama unataka kufikia kusudi lako, tambua kwamba Mungu ni chanzo cha baraka. Lazima Mungu akubariki ili uweze kufikia kwenye lile kusudi la kwako. Na tuliangalia pointi ya kwanza siku ya jana, tukaona habari ya wazazi. Tukasema chombo cha kwanza tuliangalia kuwaheshimu wazazi. Kuwaheshimu wazazi. Nikasema unapomheshimu baba yako na mama yako, kuna baraka za kimungu unaweza kuzipata. Nikakwambia usiwadharau wazazi, hata kama hawajasoma, hata kama hawana elimu, wanapokuambia jambo wasikilize. Na kama kuna namna hauelewi anachokuambia au ukikubali, tumia hekima ya kumuongelesha mpaka akuelewe. Ukiongea naye kwa utaratibu na kwa hekima, anaweza akakusikia na anaweza akakuelewa, kuliko kumwambia baba achana na mimi, baba mama achana na mimi. Sikiliza, nikasema kwenye amri ya Mungu aliyoiweka katika amri zile 10 za Mungu, amri ya 4 anasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Kwa hiyo unapoacha kuwaheshimu wazazi, siku zako zinapunguzwa. Manake Mungu anaanza kumega siku zako pale ambapo unaacha kuwaheshimu wazazi wako. Lakini jana tuliangalia na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kama utapata muda unaweza ukarudi kwenye YouTube yetu, utafuatilia hilo somo na utaweza kupata material mazuri ndani ya hilo somo. Sasa leo nataka tuendelee mbele kidogo. Nataka tuangalie chombo cha pili ambacho Mungu anakitumia kupitisha baraka zake kuwafikia watu. Na hichi chombo cha pili ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, sasa hapa kwenye watumishi wa Mungu naomba niweke hivi. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli na kuna watumishi wa Mungu sio wa kweli, ni matapeli. Ninatumia tu lugha ya mjini, matapeli. Manake wale ambao Mungu amewaita kweli kweli, amewathibitisha yeye mwenyewe kwa uweza wake na kwa nguvu zake. Nataka nikwambie hao watu kuna baraka za Mungu wamezibeba kwa ajili ya maisha ya watu. Kwa hiyo usimdharau mtumishi wa Mungu yoyote ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako. Awe wa kweli, usimdharau. Hata hao wa uongo usiwadharau, kwa sababu pale unapoanza kufanya majibizano nao, wale watu wanaweza kukulaani kichawi au wanaweza kutamka laana mbaya zikavuruga maisha yako. Kama hauna msuli wa kiroho, una nguvu za kupambana nao, usianze kufanya bato na wao, achana nao. Wewe simamia kusudi lako. Kama umuelewi, mwache pembeni, endelea na yule ambaye unamuelewa. Lakini nataka nikwambie watumishi wa Mungu wamebeba baraka kwa ajili ya kubariki maisha ya watu. Mungu amewachagua kama vyombo vyake kwa hekima yake mwenyewe, watumike kama bomba la kupitisha baraka ili ziweze kuwafikia watu. Na tutaona kwenye kitabu kile cha Mambo, nataka niweke msingi wa neno hili kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 20 na mstari ule wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 20 na mstari ule wa 20. Na ukisoma hizi habari za Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 20 na mstari ule wa 20, tunaona habari za mfalme mmoja anaitwa Yoshefati. Na Yoshefati alikuwa ni mfalme wa Yuda, na kwa sababu alikuwa mfalme wa Yuda, Yuda walizungukwa na makabila kama matano, walikuwa wameizunguka nchi yote ya Yuda, walikuwa wamekuja kufanya vita na nchi ya Yuda. Sasa huyu mfalme akachukua hatua ya kufunga na kuomba, na akakusanya watu wote wakafunga na kuomba na kumtafuta Mungu. Walipokuwa wamefunga na kuomba na kumtafuta Mungu, Mungu akasema nao kwa unabii. Ukianza kwenye ule mstari wa 14 unaona kuanzia mstari wa 14, 15 unaona kwamba kuna roho wa Mungu alimshukia mtu mmoja anaitwa Yazaeli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya. Huyu alikuwa ni Mlawi. Mungu alisema naye akasema kwamba vita si vya kwenu, vita ni vya Bwana. Kwa hiyo alipowaambia haijalishi mmezungukwa, haijalishi au maadui wamejiinua kiasi gani, nataka niseme na nyie Yuda kwamba vita sio vya kwenu, vita ni vya Bwana. Alafu baadaye ya kuambia hivyo, wale watu wakaondoka wakarudi sasa kwenye zile matenti zao, kwenye zile kambi walizokuwa wameweka, wakaenda kulala. Lakini walipoamka asubuhi ya kwake, bado waliona wale watu wamewazunguka. Pamoja na Mungu alikuwa ameshatoa unabii kupitia yule Yazaeli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya yule Mlawi. Baada ya kutoa ule unabii, bado walipoamka asubuhi waliona hakuna changes yoyote, pamoja na Mungu amesema. Lakini ilipofika asubuhi, kuna kitu cha msingi ambacho nataka tukiangalia hapa, na ndio pointi yetu ya msingi itakuwepo hapo. Na mstari wa 20 anasema kwenye hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20, mstari wa 20, mlango wa 20 mstari wa 20 anasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje kutoka jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda yote na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Sasa unaona huyu mfalme anatoka, anaendea jeshi, analiambia sikiliza, tumesikia habari za Mungu aliposema na sisi tulipokuwa kwenye mfungo. Mungu anachosema tumwamini yeye, ndivyo tutakavyothibitika. Ukisoma ili neno kwenye Biblia ya Kiingereza, neno utakavyothibitika, ametumia neno established. Lakini ukisoma kwenye Biblia ya Amplified Bible anasema muamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyokuwa salama, be secure, ndivyo mtakavyokuwa salama. Ukisoma kwenye Biblia ya New Living Translation anatumia neno ndivyo mtakavyokuwa imara. Kwa hiyo unapomwamini Mungu, Mungu atakufanya ukae salama. Haijalishi unakutana na vita, haijalishi unakutana na majaribu ya kiasi gani, unapomwamini Mungu, Mungu atakufanya wewe ukae salama. Lakini pia anasema waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukisoma kwenye Biblia tafsiri tofauti tofauti, lile neno anavyosema waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa, lile neno fanikiwa ametumia neno success. Kwenye Biblia nyingine ametumia neno prosper, kwenye Biblia nyingine ametumia neno blessing. Kwa hiyo anasema waaminini manabii zake ndivyo mtakavyobarikiwa. Kwa hiyo sasa kuna kitu nataka ukione. Kwenye Agano la Kale tunaona kulikuwa kuna huduma ya ukuhani, kulikuwa kuna huduma ya Walawi na manabii, ndo watumishi ambao walikuwa wanatambulika zaidi kwenye Agano la Kale. Lakini katika Agano Jipya tunaona kwenye Waefeso 4 ule mstari wa 11, Mungu amewaita mitume, amewaita manabii, amewaita wainjilisti, amewaita wachungaji, ameita walimu. Wale wote ni watumishi. Na nimekwambia kuna huduma nyingine mbili ambazo pia Mungu zinazungumziwa katika Agano Jipya, uaskofu na ushemasi. Zote hizo ni huduma ambazo Yesu Kristo anazitambua. Kwa hiyo katika hao mitume kuna mitume wa kweli na kuna mitume wa uongo. Katika manabii kuna manabii wa kweli, kuna manabii wa uongo. Katika wainjilisti kuna wainjilisti wa kweli, kuna wainjilisti wa uongo. Katika wachungaji kuna wachungaji wa kweli na kuna wachungaji wa uongo kwa mujibu wa Biblia. Na katika walimu kuna walimu wa kweli na walimu wa uongo. Wale ambao ni watumishi wa Mungu wa kweli, katika hizo huduma nilizokuambia, Mungu amewekeza baraka kwenye maisha ya hao watu, na wamewawekeza baraka ili zile baraka zitumike kuwanufaisha watu ulimwenguni. Unaweza ukaniuliza swali, kwa nini Mungu aliwatumia hawa watumishi kama chanzo au kama chombo cha kupitishia baraka? Jambo la kwanza, nataka nikupe sababu kwa nini Mungu amewatumia watumishi kama anawatumia watumishi kama chombo cha kupitishia baraka ziweze kuwafikia watu wake.
Nataka nikupe sababu. Sababu ya kwanza, nataka nianze na ziko sababu kadhaa hapa, lakini nataka nikupe sababu pia chache kutokana na muda ili tuweze kwenda na kasi yetu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu watumishi wa Mungu wamebeba majibu ya changamoto ya kwako. Watumishi wa Mungu wa kweli wamebebeshwa majibu ya changamoto za watu. Na hapa nitakupa mfano wa Biblia nikuonyeshe namna gani hawa watumishi walikuwa wamebebeshwa majibu ya changamoto za watu. Maanake kama kuna changamoto inakusumbua, shida iko kwa Mungu. Maanake kuna mahali Mungu alishaweka kwamba changamoto yako inaweza ikatatuliwa kwa watumishi fulani. Sasa ukienda kwa hawa manabii au feki au matapeli, watakupiga, alafu mwisho wa siku utaanza kuja kulia na kusema kwamba watumishi wote ni matapeli, lakini sio watumishi wote ni matapeli. Kuna matapeli na kuna watumishi wa kweli wa Mungu kabisa. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimewaona matapeli, na mimi mwenyewe kwa macho yangu nimewaona watumishi wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie, wapo watumishi wa kweli wa Mungu na wapo matapeli. Wale watumishi wa kweli wa Mungu, Mungu amewabebesha majibu ya changamoto zako. Kuna machangamoto unayopitia, majibu yake Mungu alishayaweka ndani ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo usidharau mtumishi wa Mungu awaye yote. Kwa sababu gani? Kuna majibu ya kwako anayo. Kuna machangamoto unapitia, kuna mashida unapitia, kuna matatizo unapitia, lakini jibu la hilo tatizo haliko kwa mtu mwingine yoyote, liko kwa huyo mtumishi. Kwa hiyo unaweza ukamdharau huyo mtumishi, lakini nataka nikwambie, unaweza usitoboe kimaisha. Nataka nikupe ushuhuda mmoja kabla sijakusomea ili andiko. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja mzuri sana, na nimewahi kukutana naye, alikuwa rafiki yangu. Yule mtumishi bwana akawa ameenda kuhubiri mahali fulani. Sasa wachawi wakamtaiti bwana, wakamloga. Sasa walivyomloga yule jamaa akawa amevimba, tumbo zimefura kweli kweli. Sasa kuna mtumishi mmoja alikuwa anahubiriki sokoni, walikuwa wanamuona ni wa kawaida kawaida, wanamcheka. Wanamuona wa kawaida kawaida, wanamcheka, na huyu mzee anapoteza muda hapa. Siku hiyo alikuwa anapita, akamwambia yule kijana njoo hapa. Yule kijana akaenda, akanunua maji akammiminia pwa kichwani. Lile tumbo yani nakwambia lilikuwa limefura kama mtu amejaza tairi. Tumbo limevimba hivyo. Hawa wachawi wanaonekana kwa wakorofi kweli. Nakwambia alipomwagia maji ile tumbo likayeyuka shwa, akarudi akawa normal. Akamwambia wewe usiwe unaenda kufanya huduma bila kuwa na backup ya waombaji. Akamwambia haya ondoka. Hakumwombea, alimwagia tu yale maji pwa, akamwambia pokea uponyaji. Lakini unaona yule mtumishi wa Mungu alilogwa kabisa. Mimi nakwambia usifikiri kwamba huwezi ukiwa mtumishi wa Mungu ulogwe. Ukikaa vibaya unalogwa. Inategemea na mahusiano yako na Mungu yakoje. Na ukicheza tu vibaya unapigwa misumari na wachawi. Kwa hiyo unaona kilichotokea, alilogwa kabisa, tumbo zilivimba kama ana mimba. Yeye alikuwa anatembea hivi, hajiwezi, hawezi kugeuka hivi, hawezi. Alikutana na huyo mtumishi tu, akamwambia njoo. Akamwagia maji, shwa, alinua maji ya Kilimanjaro akamwagia. Kwa hiyo mimi niliona hiyo miracle nikashangaa. Nikasema, kweli Mungu ana watu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu ameweka majibu ya changamoto yako kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakutana nao ukawadharau. Yamkini anaweza kuwa mkubwa au anaweza kuwa mdogo, usimdharau. Anaweza kuwa anahubiri sokoni au anaweza kuwa pia anahubiri kwenye basi, usimdharau. Unajua sisi tunaheshimu labda wale watumishi ambao wana madhabahu kubwa, wana platform kubwa, wana umaarufu. Sikiliza, Mungu angalii umaarufu wa mtumishi. Mtumishi ni mtumishi, watu wote ni watumishi. Watumishi wote kwa Mungu ni sawa. Sema majukumu ndio yanaowatofautisha, namna Mungu anavyowatumia ndio wanatofautiana, lakini kwenye heshima ni sawa. Mungu anawatambua wote kama watumishi wake. Yule anayehubiria mtu mmoja sokoni, yule anayehubiria watu 5,000, Mungu anawaheshimu wote. Na ndio maana aliwaita shambani kwake wote wawili. Kwa hiyo usije ukadharau watumishi wa Mungu. Kwa hiyo yule mtumishi alipona kwa sababu ya yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anahubiri barabarani, sokoni, alimwagia tu maji, akamwambia pokea uponyaji, na akamwambia usiwe unaenda kwenye huduma bila waombaji. Na usifanye huduma bila kuwa na watu wanaokuombea. Kwa hiyo alimuombea, lakini alimpa pia hekima ya kumsaidia katika utumishi wa kwake. Kwa hiyo nataka nikwambie, watumishi wa Mungu wamebeba majibu ya changamoto unazopitia. Kuna mashida unapitia, hayo mashida kuna watu Mungu amewaweka tayari, ni watatuzi wa hizo shida. Ngoja nikupe andiko moja la kibibilia hapa. Nataka tuangalie kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 4 na mstari ule wa 16 na mstari ule wa 17. Wafalme wa Pili ule mlango wa 4, tutaangalia mstari ule wa 16 na mstari wa 17. Na hapa tunaona habari za yule mwanamke Mshunami ambayo Elisha nabii alivyoenda kwa yule mwanamke Elisha alikuwa anapita pale, alikuwa anakwenda kuhubiri, anapita anapita anapita. Yule mwanamke akajenga kanyumba, akajenga rumu, akatengeneza chumba, akakiboresha vizuri hivi yule mtumishi wa Mungu anapokuja aweze kushukia pale na aweze kula. Kwa kile kitendo ambacho yule mama alikifanya, Elisha akamwambia nikufanyie nini? Yule mfanyakazi wa Elisha akasema kwamba mtumishi wako huyu hana mtoto. Na Elisha akamwambia majira kama haya mwakani utapakata mwana. Kwa hiyo kuanzia pale Elisha alipotamka baraka ya uzao kwa yule mama, yule mama alipata mtoto kwa majira kama yale mwakani. Unaona ile changamoto ya mtoto yule mama alihangaika naye kwa muda mrefu, lakini jibu la ile changamoto lilikuwa kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa nani? Elisha. Kwa hiyo unaweza kuona na mashida shida yako hapa, kuna wachungaji wamebebeshwa majibu ya hiyo shida yako. Kuna mitume wamebebeshwa majibu ya hiyo shida yako. Kuna walimu wamebebeshwa majibu ya hiyo shida yako. Kuna wainjilisti wamebebeshwa majibu ya hiyo huduma yako. Kwa hiyo tatizo lako wewe, kinachokufanya saa nyingine usitoke kwenye haya mashida ni madharau. Unakubaliana na kundi la watumishi fulani, watumishi fulani unawadharau. Kuna mwingine anaamini tu katika wachungaji. Kuna mwingine anaamini tu katika wainjilisti. Kuna mwingine anaamini tu katika manabii. Anaona wachungaji, wainjilisti, sijui walimu hao wengine wote hamna kitu. Anaona manabii ndo kila kitu. Lakini unaweza kujikuta shida yako anaweza kuitatua mwalimu na sio nabii. Kuna dada mmoja niliwahi kukutana naye Arusha miaka ya nyuma. Yule dada alikuwa amepata mtoto baada ya miaka 7 hakuweza kupata mtoto mwingine. Alizunguka makanisa yote ya kinabii unayojua Arusha na Tanzania, hakupata mtoto. Hiyo siku anakutana na mimi, nilimuombea nikamwambia, enenda na Mungu akupe mtoto mwanamume. Yule dada alipata mtoto wa kiume na akamuita Isaya. Kwa hiyo sasa hivi anaitwa Mama Isaya. Kwa hiyo nataka nikwambie jibu la changamoto ya yule dada Mungu alikuwa ameliweka kwangu. Kwa hiyo usidharau watumishi wa Mungu. Usiwadharau watumishi wa Mungu. Waheshimu watumishi wa Mungu kwa sababu kuna majibu ya maswali ambayo unajiuliza ambayo kibinadamu hayana ufumbuzi na yanahitaji msaada wa Mungu. Na pale yanapohitaji msaada wa Mungu, hao watumishi wanatumika kama chanzo kama chombo cha kupitisha baraka za Mungu, kupitisha msaada wa kimungu ili uweze kukufikia. Ukipata nafasi ya kukutana na watumishi wa Mungu wa kweli, waheshimu, wapende, na ikiwa una uwezo wahudumie. Ikiwa ni mchungaji wako, mpende, mheshimu, muhudumie. Kuna baraka za Mungu utaziona. Lakini ukiona unawachukulia poa, unaona wa kawaida sana huyu mchungaji, wa kawaida sana huyu askofu, wa kawaida sana huyu fulani. Nataka nikwambie kuna mahali utakwama kimaisha, kwa sababu kuna aina ya changamoto unazokutana nazo, majibu yake hayako kwa Mungu, majibu yake yako kwa watu. Mungu ameshawekeza hayo majibu kwa watumishi wake. Kwa hiyo watumishi walikuwa wanatumika kama jibu la kujibu maswali ya changamoto ambazo zimewashinda watu. Huyu mama, madaktari wa wanawake walishindwa kutatua tatizo la huyu mama, lakini Elisha anakuja kulitatua. Kwa hiyo usidharau. Sikwambii wadharau madaktari, waheshimu madaktari, wape heshima yao kwa sababu Mungu amewaweka pia kwa ajili ya kuangalia afya za watu. Kwa hiyo waheshimu, lakini pia usidharau kwa habari ya watumishi wa Mungu. Kuna siku moja nilikuwa mahali fulani kwenye huduma na nilikuwa ninaomba. Nataka nikwambie hichi kitu kitakusaidia. Nilipokuwa naomba nikaonyeshwa mama mmoja amepata miscarriage 3. Na nikasema kuna mwanamke ananitazama amepata miscarriage 3. Na huyo mama alikuwa amekuja kanisani. Lakini alipokaa pale kanisani baadaye akaona sijui ni shetani alimtoa pale, akaenda kukaa kwenye gari nje. Aliposikia natamka vile, akaja pale madhabahuni. Alipokuja akanifuata, nikamuombea. Nikamwambia lakini nahitaji kukutana na wewe, nahitaji tuendelee kufanya maombi na wewe. Baadaye aliniambia asante kwa kuniombea, mimi kuna mtumishi wangu huwa tunaomba naye. Basi nikasema okay, kama tatizo nimeliona, alafu unaniambia una mtumishi unaomba naye, basi endelea kuomba na huyu mtumishi wako. Mimi kusema kweli sikumuombea, kwa sababu aliniambia asante kwa maombi, kuna mtumishi anaomba naye. Sasa kama ameshasema kuna mtumishi anaomba naye, mimi napoteza muda gani wa kwenda kumwombea yeye? Nikaona niachane naye. Kwa hiyo nikaachana naye, yupo anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo muda wa kumwombea sikuwa nao tena, kwa sababu Mungu alinionyesha tatizo lake na ilikuwa tayari, Mungu alikuwa yuko tayari kumhudumia juu ya lile tatizo, lakini yeye kwa sababu aliamini aina fulani ya watumishi akadharau, akaona sasa huyu dogo anaweza akanisaidia nini, huyu dogo anaweza kuniambia nini. Alikwama mpaka sasa hivi ninavyokuambia, ana uwezo mkubwa sana wa kiuchumi, ana kila kitu, lakini hana mtoto mpaka sasa. Kwa hiyo anaendelea kuomba na huyo mtumishi wake aombe mpaka Yesu atakaporudi, yamkini anaweza akamsikia. Kwa hiyo nataka nikwambie, Usidharau watumishi wa Mungu. Mungu alinionyesha tatizo lake kabisa, akaniambia huyu ana tatizo la amepata miscarriage 3. Na nikatangaza kabisa kuna mwanamke amepata miscarriage 3. Yuko hapa, Mungu anataka kumhudumia. Alikuwa kwenye gari, alikuja madhabahuni. Lakini mwisho wa siku baadaye akaja akaniambia na mtumishi wake. Kwa hiyo unaona hakuniamini mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa hayo maono na ninaweza kumsaidia. Nilimwacha. Kwa hiyo huyu mwanamke tatizo lake lilitatuliwa kwa sababu alimwamini mtumishi wa Mungu Elisha. Na nasema kwamba sababu ya kwanza kwa nini Mungu anawatumia watumishi wake kama vyombo vya kupitishia baraka au vitu mbalimbali kwenye maisha yetu. Nikamwambia sababu ya kwanza, Mungu anawatumia kutatua au kutatua changamoto za watu. Anawatumia kuleta suluhisho la changamoto za watu. Na tumeona mfano wa Elisha. Nataka pia tuangalie mfano mwingine wa Elisha pia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tunaona kwamba huyu ni Elisha alikuwa ana chuo cha kwake. Naweza nikasema alikuwa na chuo cha kwake cha huduma, prophetic ministry ya kwake, ambaye alikuwa ameandaa vijana kwa ajili ya kuja kuwa manabii baadaye. Na mmoja ya vijana ambao walikuwa Biblia inaita wana wa manabii, yani vijana watoto wa manabii. Mmoja ya hawa watoto wa manabii alifariki, alikuwa amekopa deni, na baadaye yule aliyekuwa amechukua deni akawa anataka kuja kuwachukua watoto wake na kuwatumikisha. Kwa hiyo kinachotokea tunaona huyu mama anaenda kwa Elisha, anamwambia mume wangu amekufa, na yule mtu ambaye amekuwa amechukua deni letu amekuja, alikuwa anatudai, amekuja sasa anataka kuwachukua watoto wangu akawatumikishe. Kwa hiyo sasa Elisha akamwambia unataka nikufanyie nini? Yule mama akaanza kusema akamuuliza pia una nini nyumbani kwako? Akamwambia nina chupa mafuta. Akamwambia nenda sasa ukatake vyombo vitupu, na akaenda akachukua vyombo vitupu. Baadaye akamimina mafuta, mafuta yakajaa mapipa kwa mapipa. Aliporudi kwa nabii akamwambia nenda kauze hayo mafuta, ulipe deni, alafu hayo mengine uyatumie kwa ajili ya mahitaji yako wewe na watoto wako. Tatizo lile la kiuchumi lilitatuliwa na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kujikuta changamoto ya kiuchumi unayopitia, unahitaji tu neno la mtumishi, unahitaji ushauri wa kitumishi ili uweze kuvuka hapo. Lakini kwa sababu una madharau dharau, unadharau wachungaji, unadharau wainjilisti, unadharau walimu wa neno la Mungu, unadharau wengine, unaona hapa labda niende kwa nabii anaweza akaona. Sikiliza, kuna mahali utakwama. Unaweza kujikuta tatizo lako ni mchungaji anatakiwa kulitatua, au ni mwalimu anatakiwa kulitatua, au ni mwinjilisti anatakiwa kulitatua, kutokana na zile huduma za Waefeso. Mimi nazungumzia kutoka kwenye Waefeso 4 ule mlango wa 11, mlango wa 4 mstari wa 11. Alitoa wengine kwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Anasema kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma na hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo unaona changamoto ya yule mama ilitatuliwa kwa kupitia mtumishi wa Mungu. Benki walishindwa kumshauri huyu mama, wataalamu wa kiuchumi walishindwa kumshauri huyu mama aweze kutoka kwenye mfumo wa madeni. Lakini unaona mtumishi wa Mungu Elisha alikuja kumtoa kwenye changamoto ya kiuchumi. Anaweza kaa alikuwa Elisha hajasoma uchumi, lakini Mungu amempa uwezo, aliweza kumtoa kwenye changamoto ya kiuchumi. Nimeona watu walikuwa wanapita hali ngumu za kiuchumi, na wengine ambao mimi ni shahidi, nimewaombea watu walikuwa wanapita changamoto ngumu za kiuchumi na Mungu amewavusha kwenye eneo la uchumi. Na wengine nimewashauri kwenye eneo la uchumi na Mungu amewavusha. Sijasoma uchumi, japo kuna baadhi ya vitu vya kiuchumi nimejifunza, lakini sijasoma uchumi, mimi sio mwanauchumi. Lakini kuna baadhi ya vitu nimewashauri watu na wametoboa. Na kuna watu walikuwa wanapita changamoto nikawashauri wakavuka. Kwa hiyo usidharau watumishi wa Mungu, wamebeba majibu ya changamoto unazopitia. Kwa hiyo tumeona huyu mama changamoto yake ilitatuliwa na Elisha na akaweza kulipa deni alilokuwa anadaiwa. Nataka tuendelee mbele kidogo tuangalie jambo lingine la pili. Jambo la pili ni kwa sababu watumishi wa Mungu wamebeba maarifa. Wamebeba maarifa. Hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Walawi ule mlango wa 10 na mstari wa 11 pamoja na kitabu kile cha Malaki mlango wa 2 na mstari ule wa 7. Nataka tuanze na Walawi. Kwa nini Mungu anawatumia watumishi wake? Tuangalie kwenye Walawi sasa tupate jibu ya sababu ya pili. Sababu ya kwanza nimekwambia Mungu anawatumia kutatua kwa sababu wamebebeshwa majibu ya changamoto unayepitia. Na Sababu ya pili nimekuambia kwa sababu Mungu ameweka neno lake ndani yao. Tunaangalia ule mstari wa 11 wa Walawi, ule mlango wa 10 mstari ule wa 11. Anasema tena tuanzie mstari wa hiyo hiyo 11. Anasema tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa. Huyu anayeambiwa hivi ni Haruni. Haruni alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamwambia utapata kuwafundisha Israeli amri. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wamewekwa kuwafundisha watu neno la Mungu. Lile neno la Mungu linapokuja kwenye maisha ya wale watu linawapa maarifa, na linapowapa maarifa linawaondoa katika maangamizo. Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu hawamkosi Mungu. Biblia haijasema watu wangu wanaangamia kwa kumkosa Yesu. Watu wangu wanaangamia kwa kumkosa Mungu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa fedha. Amesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna maarifa tukiyakosa tutaangamia. Iwe ni kwenye uchumi tutaangamia. Iwe ni kwenye huduma tutaangamia. Iwe ni kwenye biashara tutaangamia. Iwe ni kwenye ndoa tutaangamia. Maanake kuna aina ya maarifa tunayahitaji, na hayo maarifa Mungu ameyaweka kwa watumishi wake. Tunahitaji maarifa kutoka kwao ili tusiangamie kwenye mambo fulani fulani katika maisha. Kwa hiyo tukikosa maarifa hayo kutoka kwa watumishi wa Mungu, kuna mahali tutakwama. Nataka tuangalie kile kitabu cha Malaki, ndio kinafafanua vizuri hii sentesi ya pili. Kitabu cha Malaki ule mlango wa 2 na mstari ule wa 7. Anasema hivi, anasema kwa maana ya wapasa midomo ya makuhani ihifadhi maarifa. Nataka uone hiyo neno. Anasema kwa maana ya wapasa midomo ya wakuhani. Nataka uondoe neno makuhani. Ondoa ile neno makuhani, eka watumishi wa Mungu. Maana yamewapasa midomo ya watumishi wa Mungu kuhifadhi maarifa. Tena imewapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Anasema imewapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu amebebeshwa kitu cha maarifa ndani yake. Amebebeshwa kinywa cha maarifa. Maanake anaweza akakwambia neno hivi, hiyo changamoto ulionayo ikaisha kabisa. Hiyo changamoto ulionayo ikatatulika kabisa. Kwa sababu gani? Amebebeshwa neno. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wa kweli wana neno. Achana na wale ambao wanafika kwenye madhabahu wanapiga story kuanzia mwanzo wa mahubiri mpaka mwisho wa mahubiri, wanapiga mastori tu, akimaliza hapo wanawaaga watu, mnaenda kwa amani ya Bwana. Hata sijui ni amani gani ya Bwana mnaenda nayo. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli analo neno la Mungu. Kuna neno la Mungu amempa la kumvusha mahali. Kuna mtu mmoja alinipa feedback wiki kadhaa zilizopita, akaniambia, ungejua namna gani masomo yako yamekuwa yakinivusha. Kila somo unalofundisha ni kama unanizungumzia mimi, ni kama unaongea na mimi, na nimekuwa nikiyafanyia kazi. Kuna breakthrough fulani nimepata. Ndo akawa ananiuliza lini tena unafanya? Nikamwambia kidogo kuna mambo yamenibana, lakini tutaendelea na vipindi. Kwa hiyo nataka nikwambie, kuhani, mtumishi wa Mungu, midomo yake Biblia inasema imempasa kuyahifadhi maarifa na imewapasa watu kuyatafuta kwake. Anasema kwa maana yawapasa midomo ya makuhani kuhifadhi maarifa, tena imewapasa watu kuyatafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana. Maana yake kama mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Mungu, maana yake Mungu ameweka neno kwenye kinywa cha huyo mtumishi, ambacho hilo neno sio la huyo mtumishi, ni neno limetoka kwa Mungu. Na kwa sababu ni neno lililotoka kwa Mungu, utakapoliamini lile neno litabadilisha maisha yako, hayatakuwa kama yalivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie watumishi wa Mungu wamebeba baraka. Hiyo ni sababu ya pili kwa nini Mungu amewatumia watumishi kama vyombo vyake. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba watumishi wa Mungu ni wajumbe wa Mungu, wamebebeshwa neno la Mungu. Unaweza ukakutana na mtumishi wa Mungu ukaongea naye akakupa neno la Mungu, na hilo neno la Mungu likabadilisha maisha yako. Kwa hiyo usiwadharau watumishi wa Mungu, wape heshima ya kwao, na utakapowapa heshima ya kwao utaona Mungu akiyabadilisha maisha yako. Tuangalie sababu nyingine ya tatu kwa nini Mungu anawatumia watumishi wake kama vyombo vya kupitisha baraka na mambo mbalimbali kwenye maisha ya watu. Sababu ya tatu, tumeona sababu ya kwanza ndio hiyo, sababu ya pili na sababu ya tatu ni kwa kuwaombea. Sababu ya tatu ni kwa kuwaombea watu. Sababu ya tatu, Wameitwa kwa sababu ya kuwaombea watu. Intercessor. Ni maintercessor hawa. Mungu amewaita kama maintercessor. Hii habari tunaipata kwenye kitabu kile cha Hesabu ule mlango wa 16 mstari ule wa 46 mpaka 48. Hesabu ile 16 46 mpaka 48. Ngoja ni summarize kwa ufupi ili uweze kupata picha. Ukisoma hichi kitabu cha Hesabu, huo mlango wa 16 mstari wa 46, kwanza huku nyuma tunaona kwamba Israeli walimkorofisha Mungu. Na walipomkorofisha Mungu, Mungu alituma tauni iende katikati yao. Alituma ugonjwa unaitwa ugonjwa wa tauni. Lakini sasa baadaye unaona kinachotokea kwenye ule mstari wa 46, unaona Musa anampa Haruni maelekezo ya kitu cha kufanya. Musa anamwambia Haruni, anamwambia kwa ile mstari wa 46. Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto wa madhabahuni, kisha utie uvumba juu ya moto, ukachukue haraka uende nacho katikati ya huo mkutano, ukawafanye upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana na hiyo tauni imeanza. Basi Haruni, huyu Haruni ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Basi Haruni akashika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama tauni ilikuwa imeanza katikati ya watu. Akakitia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Mstari ule wa 48 anasema akasimama akatia yale akasimama kati ya hao waliokufa na hao walio hai, wakali hai, tauni ikazuiliwa. Nataka uone. Maanake Musa anamwambia Haruni, chukua chetezo, nenda katikati ya huo mkutano wa wana wa Israeli, wale walio wagonjwa na walio wafu, usiogope, simama katikati yao, fanya maombi, na utakapofanya maombi Mungu atazuia hiyo tauni, Mungu atazuia hilo pigo. Kwa hiyo tunaona watumishi wa Mungu wameitwa kuwa maintercessor wa kuwaombea watu. Unaweza kuwa una machangamoto yako mbalimbali, Mungu ameweka watumishi wake kwa ajili ya kukuombea. Mtumishi wa Mungu wa kweli ni yule anayewaombea watu. Achana yule ambaye anataka vitu kwa watu zaidi kuliko kuwaombea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wa kweli ni yule anayewaombea watu siku siku na mchana. Yeye amepewa moyo wa kuwaombea watu, kuwajali watu. Yaani ukimshirikisha jambo lako ni kama yani ni la kwake, analibeba kweli kweli. Kwa hiyo jambo la tatu, Mungu amewaita watumishi wake kwa ajili ya kuwaombea watu. Sababu ya tatu ni kwa sababu ili watu waombewe. Hiyo ni sababu ya tatu. Nataka tuende haraka haraka. Sababu ya nne. Sababu ya nne ni kwa sababu sababu ya nne nataka tuiangalie. Sababu ya nne, wamepewa wajibu wa kutamka baraka za Mungu juu ya watu. Sababu ya nne, wamepewa wajibu wa kutamka baraka juu ya watu. Na hii tunaipata wapi? Hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Hesabu, ule mlango wa 6 na mstari ule wa 22. Watumishi wa Mungu wamepewa mamlaka, wamepewa uwezo wa kutamka baraka kwenye maisha ya watu. Hesabu 6 ule mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 27. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia. Hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia. Hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia. Mstari wa 24, Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Na anasema pale mstari ule wa 27, ndivyo nitakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Kwa hiyo maelekezo ambayo Musa anampa Haruni na wanawe kwa sababu wao walitengwa kwa ajili ya kazi ya utumishi, Mungu anasema kwamba hayo ndiyo maneno atakayowaambia wana wa Israeli. Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Anasema hivyo ndivyo mtakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami Mungu nitawabariki. Kwa hiyo unaona hawa watu wamepewa amri ya kubariki maisha ya watu. Hili ni bomba ambalo linapitisha baraka kuja kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo usije ukacheza na watumishi wa Mungu, watakugharimu. Wakikasirika utapitia balaa. Kuna kijana mmoja kondakta, sasa sitaki kusema ni wapi, Hilo eneo wanapenda kutumia haisi kama eneo la usafiri. Sasa usiniulize ni wapi. Sasa akawa amepanda mchungaji mmoja mzee kwenye ile haisi. Na alipokuwa amepanda mchungaji mzee, yule kijana akamwambia, akawa anamwambia toa nauli. Yule mchungaji akamwambia, kijana, nimeshakupa nauli. Ha, we mzee ni tapeli, sijui mchungaji nini. Akaongea maneno magumu kweli kwa yule mchungaji. Watu wakamuinukia, lakini yule mchungaji akamwambia, sikiliza, nimeshakupa nauli. Akamwambia hujanipa nauli. Akamwambia nimeshakupa nauli. Akamwambia yule mchungaji akamwambia sio kesi. Akaingia mfukoni akatoa hela. Wala nauli ilikuwa si ni shilingi 500, si ni 1000. Akatoa hela akampa yule kijana, akamwambia wewe kijana, kama unataka, kama umechukua nauli yangu ndio, chukua, lakini utajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Yule mchungaji alichokifanya, alimwambia nishushe. Alichokifanya, aliposhuka akanyoosha mkono kwenye zile, akanyoosha, akashika tu, akaweka kidole kwenye ile gari hivi. Nakwambia zile tairi zote zilibasti pale pale, gari haikwenda. Alafu akabeba briefcase yake mbele. Watu waliogopa. Yaani watu waliogopa, mchungaji ni wa moto. Kwa hiyo ingekuwa ni huku mjini, kwa sababu huko ilikuwa ni vijijini sehemu fulani hivi. Ingekuwa ni huku mjini, huyu mchungaji angetrendi vibaya mno. Kwa hiyo niliona kitu cha ajabu sana, na nilijua kwamba huyu mtumishi ana mamlaka fulani ya kimungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wamepewa sio tu kuwaombea watu, wamepewa nafasi ya kuwabariki watu. Unaweza ukawakwaza wakakulaani, wakatamka laana, na hiyo laana ikapiga maisha yako na watoto wako na vizazi vyako. Kuna watu wana laana za wachungaji, kuna watu wanapambana na wachungaji kwenye sharika zao, kuna watu wanapambana na watumishi wa Mungu kwenye huduma, wanapambana nao. Ni watumishi wa Mungu, lakini kuna watu kabisa wameinuka, wametengeneza fitina, wametengeneza chuki kwa ajili ya kutaka kuharibu maisha ya huyo mchungaji au kuharibu maisha ya huyo mtumishi kwenye huduma. Nataka nikwambie, utapotea. Yule akitamka baraka itakuja, na akitamka laana inakufuata, haikuachi. Yaani baraka itakulamba, laana nayo itakulamba, haitakuacha. Kwa hiyo namba 4, Mungu ameweka nafasi kwa watumishi wa Mungu ili kuwabariki watu. Sasa kinyume cha baraka ni laana. Sasa ukienda vice versa, wakikupiga na neno, shauri yako, mimi sipo. Mimi nakaa peni. Lakini nimeshakwambia ukweli, usipambane na watumishi wa Mungu. Huyu mchungaji wako sijui ni nani yako, umuelewi, kaa pembeni, mwache na Mungu wake. Tafuta yule unayemuelewa, nenda naye. Yule ambaye umuelewi, mwache kama alivyo. Usianze kufanya naye battle, usianze kufanya naye vita. Utaingia mahali pagumu. Na kuna watu leo wanapita mahali pagumu kwa sababu kuna wachungaji waliwakorofisha au kuna watumishi wa Mungu waliwakorofisha. Wale watumishi wakaumia ndani, wakawa na maumivu ya ndani. Yale maumivu ya ndani yanasababisha wao wanapita mahali pagumu. Na kuna wengine walikuwa wameanza huduma na hao watumishi wakasalitiana. Yule uliyemsaliti kwenye huduma kama ni mtumishi wa Mungu, akisema neno Mungu atasikia. Hiyo huduma haitaenda mahali. Huduma yako itakufa. Nakwambia sikiliza, we kijana unayenisikiliza, unayenifuatilia, kama unajua umegombana na baba yako wa kiroho ambaye ni mchungaji au ni mtu mwingine yeyote, tengeneza na baba yako. Na kama usipotengeneza na baba yako, nataka nikwambie kwa neno la Mungu, hiyo huduma haitaenda mbali. Haiendi mbali. Unaona Gehazi. Gehazi aligombana na Elisha, aliishia kuwa mkoma. Elisha alimtamkia neno, akawa mkoma fulu. Kwa hiyo nataka nikwambie neno la mchungaji, neno la mtumishi wa Mungu linaweza likaleta ukoma kwenye maisha yako na familia yako na kizazi chako. Achana na watu wanaita watumishi wa Mungu. Kama huwaelewi, kaa pembeni. Nenda na wale unaowaelewa. Usilazimishe yani yeye akuelewe. Kama muelewani, kaa pembeni. Kwa sababu we kaa pembeni. Kama ni kanisani, nenda kasali. Na kama huko kwenye nafasi za uongozi wa kanisa na unaona uelewana na mchungaji, mwambie mchungaji, samahani, mimi naomba nikae pembeni. Either achia hiyo nafasi ngazi, ruhusu mtu mwingine ambaye anaweza akawa anaelewana na huyo mchungaji. Wewe ni mzee wa kanisa, sijui ni mwenyekiti wa kamati, unajifanya unamshikia mchungaji chini, unamkandamiza. Sikiliza, unatafuta laana ya kukuua wewe na watoto wako. Na mimi nakwambia kwa ukweli wa neno la Mungu, unatengeneza vikao vya siri vya kutaka kumvuruga mchungaji. Sikiliza, unajitengenezea kwa sababu akisema neno lolote tu, liwe zuri liwe baya, litakupata. Kwa sababu kunayo mamlaka amepewa na Mungu. Yule ni mjumbe wa Bwana. Biblia inasema yule ni mjumbe wa Bwana. Maana yake ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Kwenye mambo ya kiroho yeye anamwakilisha Mungu. Unapopambana na mjumbe wa Mungu, kwa sababu mchungaji ni mjumbe wa Mungu, mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Mungu, unapambana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hiyo vita ya wewe na Mungu sijui itaishia wapi. Kwa hiyo utakuja kujibebea mabalaa wewe na familia yako na vizazi vyako. Chunga sana hicho kitu usije ukakifanya.
Kwa sababu wale ni watu wamebebeshwa mamlaka, wanayo mamlaka ya kubariki, lakini vice versa pia wanao mamlaka ya kulaani. Wakitamka laana juu yako itakupata. Kwa hiyo usije ukafanya vita na hao watu, umuelewi, kaa pembeni. Na kama ulikorofishana naye, nenda katengeneze naye. Mimi nikushauri kwa neno la Mungu, nakupa tu ushauri, free advice. Nenda katengeneza na mchungaji wako kama kuna mahali utofautiana. Nenda beba zawadi yako, mwambie mchungaji, ni kweli tulitofautiana kwenye 1 2 3, lakini bado ninatambua wewe kama ni mtumishi wa Mungu, pale nilipokukwaza unisamehe, na mimi nimekubali kabisa kushuka na tuendelee na maisha. Nakwambia ukifanya hivyo kuna baraka za Mungu utaziona. Lakini kama ulisema, hata kama alisemea chumbani akiwa na mke wake, akasema huyu mzee fulani anajiona mjanja mjanja, ngoja tuone kama atafika. Nakwambia hakuna mahali utafika. Utapita mahali pagumu. Utafanya watoto wako wateseke hapa mjini. Alafu baadaye utakuja kutuletea shida sisi watumishi wengine, tuanze kuombea watoto wako. Kwa hiyo hakikisha hautuletei sisi matatizo kuja kuombea watoto wako, sio wana mashida, hawafanikiwi, waendelei. Kuna mahali ulikorofisha, wakatengeneze. Mwisho, nataka tuweke mwisho kabla hatujapata nafasi ya kuomba. Nataka nikuonyeshe nguvu iliyoko ndani ya baraka. Kuna pointi kama kadhaa, 3 au 4. Nguvu iliyoko ndani ya baraka. Namba 1, baraka imebeba ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapobariki maisha yako, yale maisha yako ile baraka inakuwa imeambatana na ulinzi. Akibariki biashara yako, hiyo biashara yako italindwa. Akibariki watoto wako, pamoja na vitu vingine ambavyo watoto wako watanufaika navyo, lakini ulinzi wa Mungu pia watanufaika nao. Chochote kile ambacho atakachokibariki, kuna ulinzi wa Mungu unakujaga. Ndio maana unakuta mtu anafungua duka lake, hata leo hapa mjini mmeona watu wanafungua maduka yao, wanaita wachungaji wao, wanaenda kuyaombea yale maduka. Ni kwa sababu gani wanataka wale wachungaji wakaombe na kuyabariki yale maduka? Ni kwa sababu wanataka ulinzi wa Mungu kwenye hiyo biashara au kwenye hiyo ofisi au kwenye hiyo kampuni. Na hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Hesabu ule mlango wa 6 mstari ule wa 24. Biblia inasema Bwana akubariki na kukulinda. Nataka uone hiyo sentensi. Bwana akubariki na kukulinda. Kwa hiyo baraka zimebeba ulinzi. Baraka za Mungu zimebeba ulinzi wa Mungu. Kadri unavyozidi kuwabariki watoto wako, ndivyo unavyozidi kuachilia ulinzi wa Mungu juu ya maisha ya watoto wako. Kadri unavyozidi kutafuta baraka za Mungu kwa watumishi wa Mungu, ndivyo unavyozidi na ulinzi wa Mungu ndivyo unavyozidi kuwa mkubwa kwenye maisha yako. Kuna watu leo hii nakwambia hawalogeki kirahisi. Sio kwamba ni waombaji, ni kwa sababu wamejiconnect na watumishi wa Mungu. Kila siku wanachota zile baraka. Wanachota baraka kutoka kwa hao watumishi. Yamkini ni wachungaji wao wa kanisa, yamkini ni huko wanakosali, mimi sijui ni wapi wanakosali, lakini kila mmoja anajua anakosali. Lakini huko wanakosali kuna baraka wanazichota huko kila siku. Kila siku kuna baraka wanazichota. Kwa sababu gani? Baraka zimeambatana na nini? Na ulinzi. Tunaona Haruni anaambia hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli na kuambia Bwana akubarikie na kukulinda. Kwa hiyo tunaona baraka zimeambatana na ulinzi. Watu wanafikirigi hii sala nimeonaga wachungaji nani hizi baraka nimeonaga wachungaji wakizitamka. Kuna wachungaji wengine wa makanisa haya ya kiroho, sasa mtanisamee, wanaonaga kama ni hizo ni baraka bana, ni baraka fulani za makanisa hizi historical church ndio wanapenda kubariki hivyo. Au ni Roman wanapenda kubariki hivyo, au ni Lutheran, au ni Anglican, au ni Moravian, au ni makanisa haya ya historical church. No, nataka nikwambie zile ni baraka za kikuhani ambazo Mungu alitaka kila mtu ambaye ni kuhani azitamke kwa watu. Kwa zina yani mimi leo ninaweza kukutamkia hiyo baraka ya Haruni na ikakupata. Mchungaji wako anaweza kukutamkia ikakupata. Wewe unaweza kama mzazi unaweza kuwatamkia watoto wako baraka na ikawapata watoto wako. Mimi mara kwa mara nimekuwa nikiwaombea watoto wangu, nikiwawekea mikono kichwani na kuambia Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda kwenye masomo yenu, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Kila mtakachokifanya kwenye masomo yenu mkafanikiwe. Mungu alinde na watu wabaya, awaepushe na marafiki wabaya shuleni. Nimekuwa nikiwaombea hivyo, nimekuwa nikiwatamkia hiyo baraka kama mzazi, na nimekuwa nikiona, kwa sababu hata walimu wananipa feedback, wananiambia watoto wako wanapenda sana kujitenga, si ni antisocial, lakini sio antisocial. Ghafla watoto wangu anakwambia mimi nikikaa na fulani nikiona simuelewelewi, ana tabia ambazo sielelewi, naachana naye. Mimi sasa mtoto wangu wa kiume tunapenda sana kupiga naye story na ananiambiaga vitu vingi vya shule. Na mimi nikagundua ni zile moja ya baraka nazowatamkia nikimwambia Mungu aepushe na watu wabaya. Kwa hiyo baraka, nguvu iliyoko ndani baraka imebeba ulinzi. Kwa hiyo ukibarikiwa hicho kitu kinalindwa na Mungu pia.
Kwa hiyo sio tu kubarikiwa, kinalindwa na Mungu. Ehe, tunaangalia jambo la pili. Baraka imebeba amani. Baraka imebeba kibali. Hii tunaipata kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 5 na mstari ule wa 12. Ishara mojawapo ya kukuonyesha pia umebarikiwa, unazo baraka, ni kibali. Ukiona hauna kibali, hujalogwa, hauna baraka. Ukiona hauna kibali hujalogwa. Niandikie hapo kwenye comment section nione hapa. Niandikie kwamba ukiona hauna kibali, haujalogwa, hauna baraka. Tunaenda kwenye Zaburi ya 5 ule mstari wa 12 nikuonyeshe hiyo kwamba baraka imebeba kibali. Anasema kwa maana wewe utambariki yeye, anasema kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana atamzungushia radhi kama ngao. Bwana atamzungushia radhi kama ngao. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza zile neno radhi anamaanisha kibali. Bwana atamzungushia kibali kama ngao. Anasema kwa maana wewe utambariki yeye mwenye haki. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki wa Bwana. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki wa Bwana. Utamzungushia kibali kama ngao. Utamzungushia kibali kama ngao. Kwa hiyo kibali kinatokana na baraka. Kwa hiyo ukibarikiwa sasa hivi, hizo baraka zinabeba kibali, zinakupa favor. Kila mahali unapenda unapata access, unapata urahisi, unapata upendeleo, unapenya, haukutani na ugumu. Na ndio maana leo watu wamekuwa wajanja. Mtu aende kwenye interview mpaka akutane either na mchungaji wake au aende madhabahuni, aende akafanye maombi au aombewe na mtumishi wa Mungu ndio aende kwenye nini, kwenye interview. Kwa sababu gani? Anataka kibali. Zile baraka anazotamkiwa na mtumishi wa Mungu zinampa kibali. Akienda kule kwenye interview au kwenye hilo jambo anakwenda kulifanya kama la kibiashara, ana success, anafanikiwa. Kwa sababu gani? Kuna kibali amekipata. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye ile sentensi anasema akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Ni ile neno akuangazie nuru za uso wake, maana yake akupe kibali na akupe fadhili zake. Akupe kibali na akupe fadhili zake. Kwa hiyo ndani ya baraka kunayo ulinzi namba 1, namba 2 kunayo kibali, namba 3 kuna amani. Ndio maana Biblia inasema akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Hii ni Hesabu ule mlango wa 6 na mstari wa 26. Anasema akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Kwa hiyo palipo na baraka pana ulinzi, palipo na baraka pana kibali, palipo na baraka pana amani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo baraka ya Mungu imevibeba. Na nataka tuangalie mfano mmoja ndani ya Biblia. Mfano mmoja ndani ya Biblia ambao utakuonyesha namna ambavyo ukibarikiwa unalindwa kweli kweli. Namna ambavyo ukibarikiwa unalindwa kweli kweli. Unaweza kujikuta unateseka na mashetani yanakutesa, na wakati kumbe suluhisho la mashetani yanayokutesa Mungu ameshaliweka kwa watumishi wa Mungu. Ngoja nikupe hiyo kitabu kile cha Hesabu. Nimekusomea Hesabu na narudi kwenye Hesabu pia. Kitabu cha Hesabu ule mlango wa 20 na ngapi? 23. Tuangalie habari za watu fulani hapa. Kwenye Hesabu ule mlango wa 23. Nitaanzia ule mstari wa 19. Hapa tunaona wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri walikutana na mfalme mmoja anaitwa Balaki. Balaki akaenda akamuita jamaa mmoja anaitwa Balaamu ili aje kuwalaani Israeli. Na alipoita aje kuwalaani Israeli, kwa sababu Israeli walikuwa ni watu wamebarikiwa, kwa sababu Israeli walikuwa wanatamkiwa baraka kila siku za kikuhani na Haruni, Mungu alifanya jambo fulani kwenye maisha yao. Tukianza kuangalia ule mstari wa 19 na kuendelea utaona Biblia inasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Iwapo amesema atalitenda, na iwapo amenena atalifikiriza. Maanake Mungu sio mwanadamu hata aseme. Akisema atakubariki, atakubariki. Kwa hiyo zile baraka za kikuhani zinapotamkwa kwako, zile baraka zinakuja kwenye maisha yako. Mstari wa 20 anasema, tazama nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki nami siwezi kutangua. Nimepewa amri ya kubariki, Yeye amebariki, wala mimi siwezi kutangua hiyo baraka. Mstari ule 21 anasema hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika nataka uone ile mstari wa 23, Hesabu 23:23. Ile andiko mnalisomaga lakini hamjajua sosi ya hii baraka, nani sosi ya huu ulinzi hapa unatokana na baraka walizotamkiwa na watumishi wa Mungu. Anasema mstari wa 23, hakika. Nataka uone ile neno hakika, maana hili jambo ni hakika. Halina mjadala, ni hakika kweli kweli. Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Na sasa habari za Yakobo na za Israeli zitasemwa, ni mambo gani Mungu aliyowatendea. Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Kabla hujasema hapana uchawi wala uganga, hakikisha unazo baraka za Mungu. Kwa sababu baraka za Mungu zinaleta ulinzi. Hata wachawi wainuke wapige sarakasi kwenye maisha yako. Mimi nataka nikwambie, kama wewe umetamkiwa baraka, kama biashara yako imetamkiwa baraka, kama maisha yako yametamkiwa baraka, hata wachawi wapige sarakasi vipi, hawawezi kuondoa ile baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Hawawezi kukuataki. Ili mchawi akuataki, lazima kwanza aangalie ndani yako kama hauna access ya baraka. Kwa sababu angalia, wakati shetani anataka kwenda kumshambulia Ayubu, alihakikisha kwanza ameondoa ulinzi. Ule ulinzi wa Mungu zilikuwa ni baraka za Mungu pia zimemzunguka. Ni kwa sababu Ayubu alikuwa amebarikiwa, Mungu alimlinda. Kwa hiyo ukiwa na baraka unalindwa na vitu vyako vinalindwa. Ndio maana anakuambia sasa, wewe ukumzungushia huyo Ayubu ukingo pande zote. Shetani anamwambia Mungu, wewe umemlinda huyu jamaa. Kwa nini Mungu alimlinda? Ni kwa sababu alikuwa amebarikiwa. Kwa hiyo ukichukua baraka za Mungu kwenye maisha yako, ukitembea na baraka za Mungu, ukikaa vizuri na watumishi wa Mungu, wapende watumishi wa Mungu, wahudumie watumishi wa Mungu. Ikiwa ni mchungaji wako, usiache kumhudumia. Huko kokote kwenye kanisa lolote unakosali, hudumia mchungaji wako, hudumia watumishi wa Mungu, wahudumie, watunze. Ukiwa na hela yako usiache kumtunza. Akisema Mungu akubariki, nataka nikwambie, wachawi watapigana na wewe sana, lakini hawataka wafanikiwe. Leo hii tunalogwa ovyo ovyo kwa sababu gani? Hatujui formula. Irizi ndio hilo nimekupa hapo. Sije kuniambia sasa irizi lingine liko wapi. Irizi ndio hilo, baraka ndio irizi pekee linalozo kukulinda na nguvu za giza. Ndio maana unaona anasema hakika hapana uchawi juu ya nini? Ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo unaona ili neno hakika limetokea kwa sababu kuna hakika ya baraka zilizotamkwa kwenye maisha ya hawa watu. Haruni alitamka baraka kwao. Lakini pia ukifuatilia Israel alitamkiwa baraka na baba yake ambaye ni nani? Isaka. Tunaona mzazi aliwahi kumtamkia baraka huyu Israel. Baadaye Haruni ambaye ni kuhani wa Mungu alitamka pia baraka kwake. Ndio maana unaona uchawi ulikuwa hauna nafasi kwenye maisha ya hawa watu. Leo nakupa siri hii. Ukitaka nguvu za giza zisikuweze, jikonekti na watumishi wa Mungu. Wachawi hawatakuweza. Hata wapambane na wewe vipi hawatakuweza. Lakini kama hutajikonekti na watumishi wa Mungu, unawachukulia poa, unaona ni wa kawaida. Yule ni mjumbe wa Mungu, nimeshakwambia. Usimchukulie poa kabisa. Usimdharau mchungaji wako au huyo mtumishi unayesali kwenye kanisa lake huko unakosali. Kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, usije ukamdharau. Mpe heshima yake. Ikiwezekana kumtunza, mtunze. Ikiwezekana kumsapoti ili afanye kazi ya Mungu kwa urahisi, msapoti. Ikiwezekana kumsaidia kiuchumi, msaidie kama unaweza kumsaidia. Lakini nataka nikwambie, utakapofanya hivyo unakuwa umejizungushia baraka za Mungu, na zile baraka zinakuwa zimeambatana na ulinzi. Hautaona shambulizi lolote kwenye maisha yako. Kwa hiyo maisha yako yakibarikiwa, vitu vyako vinakuwa vinalindwa. Watoto wako, ndoa yako, kila kitu chako kinalindwa. Na mimi leo kama mtumishi wa Mungu nataka nikatamke baraka kwenye maisha yako. Na nitakapotamka baraka kwenye maisha yako, ninakwambia hakuna uchawi utakaofanya kazi juu yako. Leo ninataka nitangaze, kama kuna laana za kishetani ambazo zimewahi kutamka kwenye maisha yako, ngoja nikupe andiko moja ambalo natamani kulitumia hapa kabla tujapata nafasi ya kwenda kuomba. Nataka tutumie andiko hili hapa, kitabu cha Nehemia, ule mlango wa 13. Nehemia ule mlango wa 13. Nehemia 13. Nehemia 13, 13. 13.
Nitasoma kitabu kile cha Nehemia 13 ule mstari wa pili. Anasema, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula wala kwa maji, walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Yamkini watu wamekutamkia maneno mabaya, yamkini watu wametamkia biashara yako maneno mabaya, ndoa yako na vitu vyako vimevurugika, laana za kishetani zinakuandama. Unajua, nataka nikupe siri moja. Shetani akitaka kukupiga anakulaani. Kabla ya kukupiga makombora yake anakulaani. Yale maapizo na manuizo ya kichawi, zile ni laana. Ni laana kabisa ambazo zinakuja kuharibu maisha yako. Kwa hiyo haijalishi wamekutamkia neno gani, kwa wazi, kwa siri. Leo kwa neno la Mungu ninakutamkia kama kuhani wa Mungu, hizo laana zote Mungu anaenda kuziondoa kwenye maisha yako na hazitakuwepo tena. Ninatangaza baraka kwenye maisha yako kuanzia sasa, biashara yako, uchumi wako, ndoa yako, na nimegeuza kila laana iliyotamkwa kwenye maisha yako ikawe baraka. Kuanzia sasa ukazione baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kuanzia sasa ukauone mkono wa Mungu kukupigania. Kila laana iliyotamkwa juu yako isifanikiwe. Kila ushirikina ulioinuliwa juu yako usifanikiwe. Na kuanzia leo hapata kuwa na uchawi wala uganga juu ya maisha yako, na kila mchawi atakayeinuka kinyume na wewe hatafanikiwa. Na kila silaha za kipepo, silaha za mapepo, za majini, za uchawi, za uganga, za visirani, za balaa zilizoandaliwa kwenye maisha yako, za visomo na falaki, za kuzimu zilizoinuliwa juu yako, nataka nikutangazie kwa neno la Bwana, hazitafanikiwa. Nimeyabariki maisha yako kuanzia sasa, na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Tangu sasa nimetangaza baraka kwenye maisha yako, hapata kuwa na uchawi utakaofanikiwa juu ya maisha yako, na kila silaha zitakazotumwa, silaha za mapepo, silaha za majini, silaha za uchawi na silaha za uganga hazitafanikiwa kwenye maisha yako, kwenye miradi yako, kwa watoto wako. Na kuanzia sasa wewe ni mbarikiwa. Kuanzia sasa wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nitoe nafasi kwa yule mtu ambaye hajaokoka, hajampa Yesu maisha yake. Karibu sasa umpe Yesu maisha yako kabla hatujapata nafasi ya kwenda kuomba. Na namba hizo za sadaka unazoziona hapo kwenye skrini, unaweza ukatoa sadaka yako, lakini kabla hatujatoa sadaka yako, nataka tupate nafasi ya kuomba na wewe. Na yule ambaye hajampa Yesu maisha yake, utarudia sala hii ili tupate kuomba pamoja na niendelee kuachilia maombi ya baraka juu yako. Sema: Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaja mbele zako, ninaomba unirehemu na unisamehe na unitakase dhambi zangu zote. Kuanzia leo mimi nimemkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Nimejitoa kwako Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kuanzia sasa nimekukubali kwamba wewe ndiye kiongozi wa maisha yangu, wewe ndiye mchungaji wangu, kama neno lako la Zaburi ya 23. Katika jina la Yesu, niongoze nitembee katika mapenzi yako, niongoze nitembee katika njia zako, dhambi isinishinde kuanzia leo, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu kwa kuniondoa kwenye laana na kwa kuniingiza kwenye baraka, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Nataka tuombe kwa ajili ya nyinyi wote sasa mnaosikiliza, na niendelee kuombea na sadaka zenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea maombi ya watoto wako na sadaka zao zote wanazozitoa. Nami kupitia maombi hayo ninatangaza katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa ya kifalme, kwa mamlaka ulionipa ya kikuhani, nimetamka baraka juu ya maisha ya watu hawa. Kuanzia sasa watakuwa juu, hawatakuwa chini, wao na familia zao. Nimetangaza watakuwa juu, hawatakuwa chini. Nimetangaza kila ushirikina uliokuwa umeinuliwa kwenye maisha yao kuanzia leo hautafanikiwa. Nimetangaza magonjwa yaliyokuwa yanawasumbua, magonjwa sugu ambayo yasikii dawa, magonjwa sugu ambayo yalikuwa yasikii maombi, nimeyatangazia kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe umepona huo ugonjwa. Nimetoa tamko hilo kuanzia sasa, wewe ni mzima. Nimeibariki afya yako, nimeondoa magonjwa kwenye maisha yako, nimeondoa visirani kazini kwako. Kila roho ya visirani iliyokuwa na kuandama kazini nimeiondoa. Kila roho za ushirikina zilizokuwa zinakuandama kwenye biashara, kazini, kwenye ndoa nimeziondoa. Nimevunja hiyo roho ya mafarakano, nimeachilia amani ya Kristo. Maana neno la Mungu linasema Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana wainulie uso wako, ukawape amani kwenye ndoa, ukawape amani kazini, ukawape amani kwenye biashara, ukaachilie amani hata kwenye taifa letu la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza baraka kuanzia sasa. Mungu, pokea sadaka zao na maombi yao. Nimetamka kuanzia sasa watu hawa hawatakuwa maskini. Nimevunja roho ya umaskini kwenye maisha Maisha yao. Nimetangaza kuanzia sasa breakthrough ya kiuchumi, na kila mmoja anayesikiliza na kufuatilia maombi haya, nimemtamkia breakthrough ya kiuchumi katika jina la Yesu, na atakuwa juu na hatakuwa chini. Maisha yake yamebadilika kuanzia leo, na vile vifungo ambavyo vilikuwa vimemfunga kiuchumi nimevivunja na kuviondoa. Wale ambao walikuwa hawana watoto, nimetangaza baraka ya uzao kwenye uzao wa matumbo lenu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa hawana kazi, nimeachilia baraka ya kazi juu yenu. Mungu na akakupe kazi katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Kuanzia leo baraka hizi za Mungu ziambatane na maisha yako, na kile utakachokifanya kifanikiwe tangu sasa na hata milele. Mungu akubariki sana na akutunze. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na usiache kulike, kusubscribe na kushare, na pia ni kuombe hii link, hebu isambaze kwa watu 10. Toa sadaka ya watu 10 kusambaza link hii, watu waendelee kujifunza na kusikiliza ili neno la baraka, ili na wenyewe waweze kubarikiwa. Usiwe mchoyo. Kama umesikia wewe na una rafiki yako unajua kabisa anapenda neno la Mungu, mtumie hii linki aendelee kushare na kusubscribe na kulike. Kama hajashare mwambie share, kama hajasubscribe mwambie subscribe, kama hajalike mwambie like. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena kesho muda kama huu. Usiache kutufuatilia, kuna vitu vizuri vinakuja. Ubarikiwe sana. Asante.